Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.
Ya, ndugu, mimi nakukaribisha tena, usichoke kuniangalia na kunitazama. Uniite jina langu Bis Magodoro, na huku mbele ya TV yako Ibenge TV tuko pamoja na wewe na kurushia masafa yangu hapo hapo. Na leo nimekutana na pasta kutoka Tanzania, bado atuambie vipi na safari. Karibu kwanza Kongo.
Asante sana ndugu mtangazaji. Nimeshukuru sana kuwasili kwenye viwanda vyenu na ninafurahi.
Yeah. Barabara vipi huko?
Kwanza niseme kwamba miundombinu ya Dar es Salaam ni mizuri sana. Unajua ile ni jiji na ni miongoni mwa miji karibuni 10 ya Afrika ambayo inafanya vizuri. Toka Dar es Salaam kufika Kigoma miundombinu mizuri sana. Kutoka Kigoma hadi boda ya Tanzania ni nzuri sana. Kutoka boda ya Tanzania kuingia boda ya Burundi pale Nyanza ni nzuri. Lakini ukiendelea pia kusogea mbele miundombinu yao sio mizuri. Ila ukifika Bujumbura na kufika sasa boda la Katumba lile, miundombinu mizuri ya barabara.
Vipi upokeaji wa kutoka Tanzania kuingia Burundi, Burundi mpaka Kongo ilikuwaje tena?
Mtangazaji, nisiwe mfichi sana, niseme kwamba tumetatizwa vya kutosha. Unajua kuna changamoto sana katika safari za Injili, aidha katika kusafiri, maana nimeona kwamba tulivyotoka Tanzania tulikuwa vizuri, lakini kufika Burundi tumepata changamoto sana zile za kulipia COVID ya 2019 na matatizo mengine sana sana ya usumbufu za beria za askari hapa na pale nini, walitusumbua sana vya kutosha, lakini tulimshukuru Mungu licha ya changamoto hizo zote tumewasili nyumbani.
Yeah, basi tuingie mpaka Kongo, mpaka kwenye mkutano wetu conference. Vipi upokeaji wa hapa kwetu kwenye mkutano wetu ulikuwaje?
Upokeaji wa hapa mzuri sana. Nimepokelewa vizuri, watu wameenjoy. Nafikiri kwamba labda wamenipokea mara ya pili. Mwaka jana nilivyokuja hapa watu walifurahia sana ujumbe na huduma, na walivyoona nimeingia wamama, wababa wote vigelegele wamesimama kwa kushangilia kwa makofi. Ni kitu ambacho nimestajabia sana.
Je, kwa wale ambao wasiokoka na ambao wako mtaani tu wanarandaranda, je, wanahitaji wa kujitangaza injili la Bwana, unaweza kawashauria nini?
Kwangu mimi mchungaji John Israel kutoka Tanzania, Dar es Salaam, nimesema kwamba nimewakaribisha tena wakisikia mausia ya Yesu kutokana na ujumbe tutakaopana hapa, wakaufanyie kazi kutengeneza mioyo yao, kuachana na maasi, kujenga upya maisha ya kiroho, maana Bwana yuaja ili Bwana alikute kanisa liko katika njia iliyo sahihi.
Wenzangu mimi natabasamu kwa imani langu na mimi nitaokoka siku ya leo. Lakini leo nimeona mkutano umekwenda mpaka watu kuamini neno la Bwana. Hicho kitu nimeona utofauti gani kati wa zamani na wa sasa? Kuna utofauti?
Ya, kuna utofauti. Tofauti ni kwamba zamani injili zilijulikana kama makongamano kama haya yalikuwa makongamano za wazee. Watu wenye umri ambao umepitiliza sana. Lakini leo vitu vimechange. Utakuta vijana ambao wanabobea sana, wanazamilia sana. Sio kwenye uimbaji tu, utangazaji wa habari na mambo baadhi ambao unaona ukiangalia hata mitambo nyinyi ni vijana. Mitambo ya kuvirusha sauti vijana. Walio mbele zetu vijana tu. Yaani siku hizi vijana wanaingia kwenye msafara wa kazi ya Mungu. Hicho kinatupa matumaini kwamba kanisa la kesho litakuwa liko katika mifumo mizuri.
Yeah. Kwa wale ambao hawakujui Pastor kiundani zaidi, wanaweza kuambia nini?
Niseme tu kwamba mchungaji Israel kutoka Dar es Salaam Tanzania amewakaribisha waje wachote neno, wasikie mausia ya Mungu na mafundisho yaliyo bora yenye misingi ya Kipentecost ambayo inafanya walokole kusimama kiroho. Hiyo tu.
Basi utawachia andiko gani wazidi kulisoma na washike wajue kama hili andiko ndio uliwaachia walikumbuke kwako?
Asante mtangazaji. Kwa mistari ya Biblia naweza nikasema Timotheo ya pili sura ya pili 22 inasema zikimbieni sana tamaa za ujanani, mkambatana na vijana wenye kumtafuta Mungu kwa moyo safi. Hicho tu. Hicho tu kabisa.
Asante sana. Mimi sina mengi ya kuongea sana, unajua niko na pastor kutoka Tanzania hapa, tunafanya vikali na tuko mbele ya TV. Bwana, tunarusha mambo, tuna enjoy, unacheza na mimi. Basi pastor, mimi ninaweza kuja kuzungumzia neno letu la mwisho, unaweza kaambia nini kwa watu wote wanaotutizama East Africa popote pale kuna channel yetu?
Cha kuambia ujumbe mfupi ambao naweza nikapata katika watangazaji, wasikilizaji wetu wote wanaotufuata kwenye mitambo ya TV ni kuambia kwamba TV hii Ibenge TV ni nzuri. Kilichonifurahisha ni vitu vitatu tu. Kwanza, watangazaji ni vijana.
Na vijana wenyewe sio vijana lele mama au legelege, ni vijana waliobobea, waliozamilia sana, wenye experience ya kazi hii. Na pia kilichonivutia cha pili ni urushaji wa ujumbe. Yaani unaingia kwenye masafa marefu kiasi cha kwamba mtu akiwa mbali anawapata live bila kasoro yoyote. Na cha tatu ni namna ya huduma zao zinavyoendelea. Mbarikiwe sana. Sasa ujumbe nilio nao, waipende sana channel hii ya Ibenge na waifurahie sana, wainase kwenye mitambo ya radio na television ili kupata ujumbe ulio sahihi, tofauti na radio bandia zilizozagaa mitaani zikijifanya kuwa TV na sio.
Asante sana, mimi sina mengi ya kusema na kuaga, bye bye.
Waafrika ambao mnaishi nje, mkihitaji kununua vitu China, inatakiwa mjue ya mambo tatu: vitu vigumu, bei nzuri na kampuni ya kuchunguza mzigo wako na kusafirisha hadi nyumbani Afrika. Chungulia w3.mitunda.com. Ni macho yako China,